Wageni nyie kwenda nchi za nje. Kupitia ofisi yetu ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, serikali imeweka mifumo madhubuti ya kisheria na kitaasisi kuhakikisha ajira hizi zinakuwa salama, zenye staha na zenye manufaa kwa vijana wetu na taifa kwa ujumla. Serikali kwa kushirikiana na wakala binafsi wa ajira imekuwa ikiratibu utoaji wa huduma za ajira kwa kuunganisha watafuta kazi na fursa za ajira. Serikali imeandaa mwongozo wa wakala binafsi wa ajira wa mwaka 2025 ambao huo unalenga kusimamia na kuratibu shughuli za wakala binafsi wa ajira nchini ili kulinda haki za Watanzania wanaounganishwa kwenye fursa za ajira ndani na nje ya nchi. Napenda kuwajulisha kuwa serikali inaendelea na majadiliano ya kusaini hati za makubaliano ya ushirikiano katika ajira na nchi zaidi ya 15 ikiwemo Sweden, Denmark, Norway, Korea Kusini, Poland, Oman, Uingereza, Kuwait, Ujerumani, Canada na Bahrain. Makubaliano baina ya serikali ya Oman yanatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Ndugu wageni waalikwa, kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2025 hadi Februari mwaka huu 2026, Watanzania 4966 wameunganishwa na fursa za ajira nje ya nchi. Aidha, kwa kipindi cha mwezi Novemba 2025 hadi Februari 2026, yaani mwezi huu, jumla ya vijana 2512 wa Kitanzania wameunganishwa na ajira katika nchi mbalimbali ikiwemo Saudi Arabia, Qatar, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu yani UAE, Bahrain, Denmark, Ujerumani, Kuwait, Poland, Uturuki na Bosnia. Fursa hizi zimehusisha sekta za kilimo, sayansi na chakula, uuguzi, uendeshaji mitambo, sheria, udereva, uchimbaji madini, upishi, udhibiti ubora, masoko, ujenzi na huduma za nyumbani. Mafanikio haya yanatokana na uwezo wa kujituma, maadili mema na nidhamu nzuri ya vijana wa Kitanzania ambao tunaamini na nyie mtakuwa hivyo hivyo, mambo ambayo yameendelea kujenga imani ya waajiri wa kimataifa na hivyo kufungua fursa zaidi za ajira kwa Tanzania nje ya nchi. Hali hii inaakisi ubora wa rasilimali watu ya Tanzania na ushindani wake katika soko la ajira la kimataifa. Vile vile inaonyesha matokeo chanya ya juhudi za serikali katika kuimarisha ukuzaji ujuzi, ulinzi wa wafanyakazi na usimamizi wa ajira za nje ya nchi. Napenda kutoa wito kwa vijana wetu kote nchini kuchangamkia fursa hizi kwa kujiamini na kufuata taratibu rasmi. Fursa hizi hutangazwa wazi kupitia vyombo vya habari na mitandao rasmi ya serikali ikiwemo tovuti na mitandao ya kijamii ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano. Napenda kuwapongeza na kuaga rasmi vijana 500 wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi, na nyinyi ni wawakilishi kati ya hao 500. Serikali ya Tanzania kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano imehakikisha mmepatiwa mafunzo ya awali, mikataba yenu imehakikiwa na taratibu zote za usalama na ulinzi wa haki zenu zimezingatiwa. Na waasa muwe mabalozi wema wa taifa letu, mheshimu sheria na tamaduni za nchi mnazokwenda, mfanye kazi kwa bidii, uadilifu na uzalendo. Serikali itaendelea kuwa nanyi wakati wote. Jitahidini kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu na kwa kuzingatia muda, kwani muda ni rasilimali muhimu katika ulimwengu wa kazi na ndiyo msingi wa mafanikio yenu binafsi na ya mwajiri wenu. Tumieni kipato mtakachopata kwa busara. Rejesheni sehemu ya mapato yenu nyumbani kwa ajili ya maendeleo ya familia zenu na taifa kwa ujumla. Wekezeni katika elimu, afya na shughuli za kiuchumi ili mjenge msingi imara wa maisha endelevu hata mtakaporejea nchini. Jiepusheni na mienendo au vitendo vinavyoweza kuharibu heshima zenu na taswira ya taifa letu. Kumbukeni kuwa mnaibeba bendera ya Tanzania popote mtakapokuwa. Serikali itaendelea kusimamia kikamilifu sekta ya ajira nje ya nchi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Na wasihi vijana wetu, lindeni utu wenu, mheshimu mila, desturi na maadili ya Mtanzania pamoja na sheria na utamaduni wa nchi mnazokwenda, ili muwe mabalozi wa heshima, nidhamu na uzalendo wa taifa letu.
Mbele yako ni vijana ambao wameandaliwa vizuri kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Vijana hawa wamepitishwa katika mafundisho mbalimbali ikiwemo pre-departure training, Ambapo wamefundishwa masuala mazima ya kufanya kazi, kuwajibika kuliko kawaida. Wanasema you dance like nobody is watching. Unafanya kazi kweli kweli, watu wauone uwezo wa Mtanzania na namna ambavyo Mtanzania amefundishwa kazi. Vijana hawa ni miongoni mwa vijana 500 ambao wanasafiri kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Ikiwa ina maana leo wamekuja wachache kama hivi, lakini ni vijana 500 ambao wanaagwa kwa siku ya leo. Wengine wameondoka leo, wengine wameondoka jana na wengine wameondoka juzi. Kwa hiyo hawa wanategemea kuondoka wengine jioni, lakini wengine wanategemea kuondoka kesho, wengine siku zinazofuata. Vijana hawa wanaenda kufanya kazi sehemu mbalimbali nje ya nchi, lakini miongoni mwao, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vijana ambao wanaenda kufanya kazi kama wataalamu wa lishe, nutritionist, lakini pia wengine wanaenda kufanya kazi kama mafundi mchundo, wengine wanaenda kufanya kama watu wa mifugo wamesomea animal science, lakini wengine wanaenda kufanya kazi kama watu wa maabara, na wengine wanaenda kufanya kazi kama watumishi wa majumbani.
Hawa ni miongoni mwa vijana ambao wako mbele yako kwa ajili ya kuagwa leo kwenda kufanya kazi katika kada mbalimbali, na sio baadhi ya wakati kama tulipozoea kwamba wanaenda kwa ajili ya kazi za houseman pekee. Na nadhani kama alivyogusia kaimu mkurugenzi wa ESO ya kwamba miongoni mwao kuna mafundi mchundo, kuna baadhi yao wapishi, baadhi yao walezi, babysitter na wengineo. Haya yote ni matunda ambayo yametokana na juhudi mbalimbali.
Naitwa Sara Moshali. Nimejiandaa vizuri na safari, naamini fursa hii tuliyopata na serikali yetu kutusaidia kwenda nchi za wenzetu, nchi za nje, specifically naenda Ujerumani. Ninaamini hizo nchi zina maendeleo zaidi kuliko nchi yetu kwa swala ya teknolojia na vitu vingine. Kwa hiyo tuna imani tutawakilisha nchi vizuri, tukijifunza, lakini tukitumia utaalamu wetu, mimi kama afisa lishe, kujifunza mbinu mbalimbali za kupambana na magonjwa ya kurithi, lakini pia magonjwa kama utapiamlo au kansa. Tutajifunza namna mbalimbali wenzetu wanakabiliana vipi na matatizo kama hayo. Vile vile tunaweza tukaja kuapply ujuzi ambao tutajifunza ughaibuni hapa nchini kwetu kwa maendeleo makubwa ya taifa.
Naitwa Marius Oscar Pastori, ni animal scientist, ninakwenda nchi ya Ujerumani kufanya kazi katika shamba la mifugo. Ninaamini kwenda huko kutanisaidia kupata ujuzi zaidi, kujua teknolojia katika uzalishaji, hasa katika kilimo na mifugo, zaidi zaidi katika mifugo. Na naamini kwa ujuzi huo nitakaopata huko na kwa kipindi nitakapokuwa nimefanya kazi, utamaduni pia, kujua namna uzalishaji zaidi, taifa litegemee kwamba litaongeza mtu ambaye tayari ana ujuzi zaidi katika ufugaji na kupata pia fursa. Naamini kwa uwezo wa ujuzi nitakaokuwa nimeupata kule, ninaweza kuja kuwafundisha vijana wenzangu na pia kuwekezaji zaidi katika kilimo na mifugo kufuatia teknolojia ambayo nitakuwa nimeipata.